Saadu ibn Abi Waqqas. Sahaba wetu tunaomsoma ni Saadu ibn Abi Waqqas. Mtume alipata kusema kumwambia Saad, irmi Saad, lenga shabaha Saad, irmi fidaka abi wa ummi, lenga shabaha Saad, nimtoe fidia baba yangu na mama yangu kwa ajili yako. Muhammadu Rasulullah. Haya ni maneno ya Mtume. Yuhardhidu Saada yauma Uhud, anamuhimiza na kumshajiisha Saadi siku ya vita vya Uhud. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa wassayna al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahanan ala wahnin wa fisaluhu fi amain an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'uhuma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa wattabi sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Sadaqallahu al-azim. Lihadhihi al-ayati al-karimat, ina aya hizi tukufu, qiswatun, qissa fadhatun, cha kipekee kabisa, rai'atun, kizuri mno. Istaraat fiha ta'ifatu min al-awatif. Naombeni kidogo maneno yamekaa vibaya hapo, myazingatie. Istaraat, msamiati huu maana yake ni zile vita za ndani ya roho, mapambano ya ndani ya roho, mnajua Iqtalat, yani mapambano. Sikiliza, inakusudiwa ni kwamba huyu bwana tunamsoma Saad ibn Abi Waqqas alikuwa na mapambano ya ndani ya roho. Mama yake anamwamrisha aache Uislamu, sawa sawa, na Uislamu ni dini ya haki, anatakiwa yeye aifate, sawa sawa. Sasa je, aufate Uislamu ama amfate mama yake kuhusiana na kuacha Uislamu? Kama vile tulivyoona kwa ule bwana, sawa sawa, alikuwa ni nani yule kijana tumemsoma, baba yake alikuwa mnafiki. Nakumbuka ile baina ya kumtii baba yake au ile ndio inaitwa msamiati huu unafanyisha kazi hapa. Maana yake istaraat ni mapambano ya ndani ya nafsi, maamuzi, ushike lipi, umtii mke au mtii mama yako. Yaani mfano yanatokea mambo, una mama yako unamlea, mke anasema hivi, mimi kama unakaa na mama yako humu ndani, sawa, mimi naomba tu nipe talaka, mimi niondoke, sivyo mfukuze mama yako. Afu mke unampenda, mama unampenda. Hii ndio inaitwa hii vita, maana ya msamiati. Sasa yani unashindwa uamue lipi. Sasa bwana, sasa unatakiwa uamue katika haki. Imeeleweka maana yake nini? Istaraat fiha taifatu min alawatif, yani kulikuwa kuna vita za ndani ya nafsi za kikundi katika hisia, alawatif, hisia za kimapenzi, almutanaqidati, zinazotenguana kwenda kinyume. Fikra hii inataka hivi, fikra hii inataka vile. Fi nafsin fata, katika nafsi ya kijana tarii aludi, aliyo bado mdogo kiumri, ndio tarii aludi, yani kwa maana mlaini wa mwili. Sasa haina maana mlaini wa mwili, maana kijana mdogo. Fakana nasru lilkhairi ala shari, akawa juu je, atoe ushindi katika kheri juu ya shari au shari katika kheri? Yani shari aipe ushindi au kheri aipe ushindi, achague hapa, kama tutavyokuja kuona. Walil imani ala alkufri, imani juu ya ukafiri. Je, aamini Uislamu, aamue maamuzi katika Uislamu, ama aende upande wa aamue upande wa ukafiri, kuwa kafiri hivyo yani. Ama batalu qissati, ama steringi shujaa wa kisa, fatan ni kijana, min akrami fitiani, katika vijana bora, Makka nasaba, wa pale Maka kwa nasabu, wa aazihim umma wa aba, na mbora wao na mtukufu wao kwa upande wa mama na baba. Dhalika alfata, kijana mwenyewe huyo huwa Saad ibn Abi Waqas, Ni Saad ibn Abi Waqqas radhiallahu anhu wa ardah. Kana Saadun, alikuwa Saad, hina ashraka nuru nubuwa, pindi ilipochomoza nuru ya utume, fi Maka, pale Maka, shaban rayana, alikuwa ni kijana mwenye nguvu, yani kijana aliyojaa ujana, shababi rayana shabab, yani aliyojaa ujana kweli kweli, yani mtu mwenye nguvu. Ghadda liihabi, mlaini wa ngozi, lakini haina maana kwamba ni tabia za ajabu, yani mlaini wa ngozi ukaona kama ni zezeta zezeta, kwa maana alikuwa na maisha mazuri, ndio tafsiri yake. Ndio pamoja eh? Tabia nzuri ndio maana yake. Raqiqa la atifa, yani mwenye tabia nzuri pia. Raqiqa la atifa, yani kwa maana mtu mwenye mapenzi, mwenye huruma. Kathira albirri biwalidayhi, mwingi wa wema kuwafanyia wazazi wake. Shadida alhubbi li ummihi khasan, na alikuwa ni mwingi wa mapenzi ya kumpenda mama yake hasa hasa, yani maalum
رقيق العاطفة.
hisia, yani mwenye huruma, mwenye moyo mzuri. Ndio maneno hayo yanakuwa tafsiri zake hivyo jamani. Unajua sasa natumia maneno ya misamiati ya unajua tulisema hichi kitabu ametunga kwa kutumia uslubu la adabi, kwa lugha zake zinakuwa ni za hivyo hivyo. Wa ala raghmi, na licha ya kwamba min anna Saada, kwamba huyu Saadu kana yaumaidhin, alikuwa kipindi hicho yastakbilu rabiatu sabi ashara, anaelekea masika ya 17, kwa maana umri wa miaka 17. Sawa bwana, tuna maneno yake yenyewe anavyoyatunga tunga huyu mzee. Rabia hu sabi ashara, yani mwaka wake masika yake ya 17. Kwa nini amesema masika kusema kipwa? Kwa sababu masika ndio wakati wenye neema, sivyo? Kwani ulikuwa ni umri wenye neema tu kwake, yani ni mtu mzuri, maisha mazuri. Sasa bwana, faqad kana yadhummu baina burdaihi, alikuwa ameweka amekusanya baina burdaihi, baina ya nguo zake, yani ndani ya mwili wake, yani katika tabia za kimwili kathira mengi, min rajahati lukuhuli, katika ile mambo ya utu uzima, mambo ya utu uzima. Arajahatul kuhuli ni ile pawa ya fikra ya utu uzima. Na tusema alkahuli ni mtu kuanzia miaka 30 mpaka 50. Sawa? Ndio inaitwa kahuli. Kwa hiyo alikuwa na mambo ya fikra za nguvu za utu uzima yani. Jamani mwe makini kidogo, kitabu hichi misamiati yake ndio hiyo hiyo. Sawa sawa eh? Aha. Kana yadhumu baina burdaihi, alikuwa amekusanya katika nguo zake. Haina maana labda alikuwa ameweka mfukoni kwenye yale majoho, anakusudia yani yeye mwenyewe tabia zake. Sawa sawa eh? Na burda ni yale majoho yale. Kathira mengi, min rajahatil kuhuli. Kwa tunasema akili komavu. Hatuwezi tena kutumia tena alkuhuli kwa maana ujana, tutasema akili yenye nguvu. Yani kuhuli tutaitumia nafasi ya akili. Sawa sawa. Alikuwa ni mwenye akili iliyokomaa yenye nguvu. Sawa sawa bana. Kwa sababu ukifata kanuni za misamiati hii huwezi kunyoosha ibara. Wa hikmatu shuyukhi, na hekima za utu uzima. Mtoto mdogo lakini ana akili kali na ni mtoto mdogo lakini mtu mzima pia. Falam yakun mathalan, falam yakun hakuwa mathalan yatahu ila ma yataallaqu bihi lidatuhu, hakuwa yeye ni kama falam yakun mathalan, falam yakun hakuwa mathalan, kwa mfano. Sasa hapa yeye imeingia tu kati naitwa radhia. Yani alikuwa aseme falam yakun, hakuwa yatahu anastarehe, ila ma, katika yale ambayo yataallaqu bihi, wanajifungamanisha nayo, Lidatuhu, watoto wa rika lake yeye moja, min alalwani lahwi, katika aina za michezo, mipira nini, alikuwa ajishughulishi nayo mambo na mfano hayo, sawa. Wa innama, na hakika bila shaka, kana alikuwa yasrifu hammahu, anatumia nia yake, yani hima yake, jukumu lake, ila bari sihami, kuchonga mikuki, bari sihami, kuchonga mikuki, wa islahi alkisii jamu qaus, na kutengeneza upinde, wa tamarusi birrimaya, yani kufanya mazoezi ya kulenga shabaha, wa tamarusi birrimaya, na kufanya mazoezi ya kulenga shabaha, hata laka annahu kana yuiddu nafsahu li amri kabiri, mpaka ikawa kana kwamba yeye anaiandaa nafsi yake juu ya jambo kubwa. Walam yakun aidha, na wala hakuwa pia, yatmainu ila ma wajada alayhi qaumahu, ni mwenye kutulizana nafsi yake kwa yale aliyoyakuta walionayo watu wake, min fasadi la aqida, kutana na aqida mbovu, wasui hali, na hali mbaya wanazoishi nazo. Hata lakaannahu kana yantadhiru, mpaka ikawa kana kwamba yeye anasubiria, antamtadda ilaihim yadun, kwamba watanyookewa, kwa maana watafikiwa na mkono, kawiyatun, wenye nguvu wale watu wake, hazimatun, wenye maamuzi, haniyatun, wenye huruma, litantashilahum, kwa ajili ya kuwatoa ule mkono uwanyakue, kuwatoa kwa nguvu, mimma yatakhabbatuna fihi, katika yale wanaojipiga piga ndani yake, min dhulumatin, katika kiza. Yatakhabatu ni kitendo, fiilu hii inatumika kwa mtu anayeamka usiku, ametoka usingizini alafu giza. Unaonaje? Anajipiga piga au ajipiga piga? Yaani umetoka usingizini alafu unataka kwenda bafuni, alafu giza, chumba kina giza, alafu umenyanyuka vile na nusu usingizi nusu hivi, mara unabamiza mabeseni, mara mandoo ya maji, ndio maana yake. Sawa bwana. Ehe. Wa fima huwa kadhalika, na yeye akiwa katika hali hiyo, shaa Allah jalla wa azza, alitaka Mwenyezi Mungu muweza mwenye nguvu, ayukrima al-insaniyata, au kirimu binadamu kullaha wote, bihadhihi al-yadi alhania, kwa mkono huu wenye huruma, albania, mkono wenye kujenga. Fa idha hiya ghafla, mkono wenyewe, yadu sayyidil khalqi, ni mkono wa bwana wa viumbe Muhammad ibn Abdullah. Wa fi qabdatiha alkaukab ilahi, na katika kukamata kwake kuna, yani, wa fi qabdatiha, anakusudia katika mikono yake hii, qabdh ni hivi kukunja mikono hii, katika ile mikono yake tutakusudia, tutasema hivyo. Wa fi qabdatiha, na katika kile alichokikamata mkono mtume, alkaukabu ilahi, kuna sayari, yani nyota au mwezi au jua, ambayo inakusudiwa Qur'ani na Sunna, sawa. Alladhi, kaukabu ambayo la yakhbu, haizimi. Naombeni mwe makini kidogo, hizi lugha za umu za lugha za hichi kitabu kidogo huwa ngumu sana, kwa hiyo unakuwa makini kudhibiti misamiati. Kitabullahi alkarim, kitabu cha Mwenyezi Mungu tukufu. Fama asra, wepesi ulioje aliyoufanya kijana, anistijaba Saadu, kuitikia Saadu ibn Abi Waqas lidawati alhuda walhaq, ulinganiaji wa haki wa mwenye uongofu na haki. Hata kana thalitha thalatha aslamu, mpaka alikuwa ni mtu wa tatu katika waliosilimu, min rijali, katika wanaume, au rabia arba, au ni katika watatu, yeye akawa ni wanne. Walidha, kwa ajili hiyo, kathira makana yakulu, mara nyingi alikuwa akisema muftakhira, akijifahari. Na kujifahari si vibaya katika haki, si kwa ria. Laqad makathtu sab'ata ayami, hakika nilikaa kwa muda wa masiku saba. Wa inni la thuluthul islam, na mimi nilikuwa ni katika thuluthi ya Uislamu. Kanat farhatu rasuli salawatullahi wasalamu huwa alayhi, Ilikuwa furaha ya Mtume rehma na amani zimwendee biislami Saadi kabira, kwa kusilimu Saadi ilikuwa ni kubwa mno. Fafi Saadi, katika Saadi min makhaili najaba, kulikuwa kuna alama za akili kali. Makhaili alama, najaba za uchangamfu wa kiakili. Alafu wabawakiri rujula, na ile sifa za kiume zilionekana mapema. Yani rujula ni sifa za, yani rujula inakusudia zile sifa za kiume za uhodari, yani tuseme sifa za ushujaa. Arujula inakusudia ushujaa, maana hata mwanamke anaweza kuwa katika sifa za arujula, kama vile Mola alivyosema minal mu'minina rijalu, inakusanya na wanawake wamo. Sasa bwana, ma yubashiru, ambayo yanatoa bishara bi anna hadha alhilala, ya kwamba huu mwezi mwandamo sayakunu badran kamila, utakuja kuwa ni mwezi uliokamilika, fi yaumin qarib, katika siku sio za mbali za hapa karibuni. Walisadi ana Sadi min karibi nasabi, nasaba tukufu ya upande wa kwa baba wa upande wa kwa baba, wa izzati alhasabi, na hisabu nasaba tukufu pia kwa mamake. Ma kad yughri fitiana, ambayo ilikuwa ikiwapendezesha vijana Maka wa Maka, bi an yasluku, kwamba wapite sabilahu, njia yake, wayansiju ala minwalihi. Kwa kweli ni maana ile ile yasluku sabilahu, lakini hapa wayansiju na wafume haina maana ya kufuma, sawa, maana wafate hatua kwa hatua, ala minwalihi, juu ya ile sindano yake. Ukiwa unafuma unafumia nini? Sindano, si ndio hivyo? Sasa hapa ni maneno tu ya kuwazimazima. Wayansiju ala minwalihi, alikusudia kwamba wapite katika yale aliyokuwa anayafanya. Ndio tunasema hivyo. Sasa hatuwezi kusema wafume katika sindano yake, sawa, au kile cha kushonea, siwezi kusema hivyo, japo nini minwala hiyo minwali ni nani, ni sindano yani kushonea. Thumma inna Saada, kisha huyu Saada, fauka dhalika, zaidi hayo, fauka dhalika kulihi, zaidi hayo yote, min akhwali nabii, ni katika wajomba wa Mtume alayhi salatu wasalam. Fahuwa min bani Zuhra, yeye ni katika bani Zuhra, wa banu Zuhra ta ahlu Amina binti Wahabi, ni katika familia ya Amina binti Wahabi ummi nabii, ambayo ndio mamake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqad kana rasulu sallallahu alayhi, na alikuwa Mtume rehma na amani zimwendee, ya'tazzu bihadhihi al-ukhula, akijifahari na huu ujomba. Faqad ruya, imesimliwa anna nabiy al-karim, kwamba Mtume mtukufu kana jalisa, alikuwa amekaa maanafari pamoja na kikundi min ashabi, cha masahaba wake. Faraa Saad, akamwona Saad ibn Abi Waqas muqbila, anakuja. Faqala, akasema liman mahu hadha khali. Faqala, akasema liman mahu, ni nani aliyo pamoja naye? Hadha khali, huyu mjomba wangu. Faliyurini mruu khalahu, basi anioneshe mimi mtu mjomba wake. Ajifahari yani. Lakini na Islama, na wewe unatakiwa ujifahari na shekhe wako, ujifahari na watu wako wale wa maana kabisa. Sio unaenda kujifahari na walevi. Mimi na jambazi kule anavuta bangi na kula mrungi kweli, ndio jamaa zangu. Kwa kweli inakuwa ni matatizo. Lakini na Islama Saadi ibn Abi Waqas, lakini Uislamu wa Saad ibn Waqas lam yamurra sahla hayina, haukupita kirahisi tu safi. Wa inama arrada alfata, hakika alipambana kijana almu'mina wa Kiislam litajriba na mitihani min aqsa tajaribi, kutoka, yani mitihani iliyo mikali sana, miongoni mwa mitihani mikali sana, kaswatan, kwa ugumu, wa anafiha unfa, vile vile manake ukali, ugumu wake ugumu hasa, sawa bana eh? Hata innahu balagha min qaswatiha, paka ilifikia katika ule ugumu wa ile mitihani, wa unfiha, ni ile ile maana yake qaswatiha. Anzala Allahu subhanahu, akateremsha Mwenyezi Mungu mtukufu fi sha'aniha, kunako jambo lake hilo, Qur'ana, Qur'an.
Sasa Sheikh anasema falnatruk li Saadi alkalama, tumwachie Saadi maneno, liyaqussa alaina khabara hadhihi tajribati alfadha, ili atusimulie sisi habari ya huu mtihani wa kipekee kabisa. Qala Saad, Saad anasema raaitu fil manami, mimi niliona ndoto usingizini, kabla an uslima, kabla ya kusilimu, bi thalathi layali, kwa siku tatu, kaanni, kana mimi, ghariqun, ni mwenye kuzama, fi dhulumati, katika kiza, baadhuha fauqa baadh, yani kiza kinene, daraja za daraja ziko mu za giza. Hata idha akhraja yadahu lam yakdi yaraha. Sawa bana. Wa bainama, na zama ambazo kuntu atakhabatu fi lujajiha, nilikuwa nikijipiga piga katika kiza, kina cha kiza chake. Idh adhaa li qamar, kidogo ukaniangazia mwezi, mwezi ukaniwakia. Fattaba'tuhu, nikaufata. Faraaitu nafara amami, nikamwona mtu mbele yangu. Kad sabakuni ila dhalika alqamar, amenitangulia kwenye ule mwezi. Raaitu Zaid ibn Haritha, nikamwona Zaid ibn Harith wa Ali ibn Abi Talib wa Abu Bakr Siddiq. Faqultu lahum, nikasema kuambia, mundhu mata antum hahuna, toka lini mpo hapa kwa leo mwezi? Faqalu saa, hatuna muda, yani muda tu sasa hivi, punde tu hapa, ndoto hiyo. Thumma inni lamma tala alayya an-naharu, kisha paliponichomozea mimi alfajiri, yani asubuhi, balaghani, yani ndoto imeisha hapo, asubuhi pamekucha. Balaghani, ikanifikia taarifa, anna Rasulullah, kwamba mtume Mwenyezi Mungu yadu ila alislam, analingania umma katika Uislamu, mustakhfia, kwa siri. Faalimtu, nikajua, anna Allah, kwamba Mwenyezi Mungu arada bi khaira, alinitakia mimi khairi, washaa an yukhrijani, na alitaka kunitoa mimi, bisababihi, kwa sababu yake mtume, minadhulumati, kwenye kiza, ila nuri, kwenda kwenye Uislamu. Famadaitu ilaihi musria, nikaondoka haraka kumfuata mtume. Hata laqituhu fi shi'bi Jiyad, nikaenda kukutana naye katika sehemu inaitwa Jiyad. Na tulisema shi'b ni njia iliyoko baina ya majabali mawili. Waqad salla al-asr, ameswali al-asri. Fa aslamtu, nikasilim. Fama taqaddamani, hakunitangulia mimi ahadu yoyote siwa haulai nafari, isipokuwa hao watu watatu, alladhina raaituhum fil hulmi. Hiyo kwani wameweka nini kasra nini? Ondoeni hiyo kasra, wekeni sukuni hiyo lam. Fil hulmi. Thumma taba Sa'dun, kisha akafatisha Saadu riwaya qissati islamihi, riwaya ya kisa cha kusilimu kwake. Faqala, akasema, wama in sami'at ummi, aliposikia tu mama yangu bikhabari islami, habari ya Uislamu wangu, hata tharati thairatuha, yani alipandisha mzuka wake, kwa lugha ya Kiswahili ya kawaida, akapandisha mzuka wake, sawa, yani akacharuka. Wa kuntu fata barra biha, na mimi nilikuwa ni kijana nikimfanyia wema mama yangu, muhibba laha, nikiwa ni mwenye kumpenda sana. Fa aqbalat alayya, kanijia, takulu, anasema, ya Saad, ewe Saad, ma hadha dinu alladhi itanaqatahu, ni dini gani hii ambayo ulioipokea wewe, ulioiingia? Fasarafaka, ikakutoa andini ummika wa abika, katika dini ya baba, ya mama yako na baba yako. Sasa nakwambia hivi, wallahi, namwapa Mola, latad'anna dinaka aljadida, utaiacha hiyo dini yako mpya, nakwambia. Au la akulu wala ashrabu, sivyo sitokula sitokunywa, hata amuta, mpaka nife. Fayatafattara fuaduka, ili uchanike chanike moyo wako, husnan alayya, kwa kunionea huzuni mimi. Wayakulaka nadamu, na yakushambulia yakule we majuto, ala faalatika allati faalta, juu ya kitendo chako ambacho ulichokifanya. Watuayiraka nasu, na watu wakuaibishe wakutukane, biha, kwa kitendo hicho, abada dahari, kwa muda wote wa maisha. Fakultu, nikasema, la tafali ya umma, usifanye hivyo mama yangu. Fa ana, kwani mimi mama, la adau dini li ai shay'in, yani dini yangu iliyoingia siwezi kuiacha kwa namna yoyote. Lakini yule mama madat, aliendelea fi waidiha, katika makaneo yake na ahadi zake. Fajtanabati taama, akajiepusha na kutokula, washaraba, na kinywaji. Wamakathat Ayyama, mama yule alikaa masiku ala dhalika, katika hali hiyo, la taakulu wala tashrab, hali hanywi. Fahazala jismuha, kiwiliwili chake kikadhoofika na kukonda. Wawahana adhmuha, mifupa yake ikadhoofika. Wakharat quwaha, nguvu zake zikapotea. Fajaaltu atiha, nikawa namuendea saata baada saa, muda baada ya muda, asaluha, namuuliza antataballagha bishaiin min taami au qalili min sharabi, je, kimekufikia chochote katika chakula au kidogo katika maji, kinywaji? Fataaba dhalika ashadda aliba, anakataa yule mama kukataa kukubwa kabisa, yani kwa maana nikuletee, ndio maana kusudia. Watuksimu, anaapa alla taakula, kwamba hatokula au tashraba au hata tamuta, paka afe, au ada dini au niache dini yangu. Inda dhalika kutu laha, wakati huo sasa nikamfuata mama nikamwambia, ya umma, e mamangu kipenzi, inni ala shadidi hubbi laki, mimi niko katika mapenzi makubwa kwako wewe, la ashaddu hubba lillah, lakini mimi niko na mapenzi zaidi ya kumpenda Mungu wa rasuli na mtume kuliko wewe, ufahamu hivyo. Wallahi, namwapa Mungu, lau kana laki alfu nafsi, lau ungekuwa na nafsi 1000, sawa bana, alafu hizo nafsi 1000 fakharajat minki, zikawa zinatoka kwako wewe, nafsan baada nafsi, nafsi moja baada ya nyingine. Sasa nakwambia mamangu hivi, ma taraktu dini hadha li shay'in, siwezi kuacha hii dini yangu kwa kitu chochote. Falamma ra'at aljidda minni, pindi alipoona msimamo wangu, msimamo kutoka kwangu wa namna hiyo, adhanat li amri, alitangaza kunako jambo langu, endelea bwana. Wa akalat, na akabidi yale, yani kwa maana alitii ile amri yangu ya kwamba ale na nini, akala washaribat, na akanywa, ala kurhi minha, kwa kulazimishwa kutokana na jambo hilo. Fa anzala Allahu fina qawlahu azza wa jalla, ikateremka kwetu sisi kauli yake Mwenyezi Mungu inayosema, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'uhuma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Laqad kana yawmu islami Sa'd ibn Abi Waqqas, na ilikuwa siku ya kusilimu Sa'd ibn Abi Waqqas radhiallahu anhu, min akthari al-ayami birra bil muslimina, ni katika siku ambayo ilikuwa yenye kheri nyingi kwa Waislamu, wa ajzaliha khaira ala alislam, na wingi wa kheri katika Uislamu. Anasema fa fi yaumi Badri, katika vita vya Badri, kana li Sa'd wa akhihi Umair, alikuwa ana Sa'd na ndugu yake Umair, mawqifun, matukio mashuhudu yenye kushuhudiwa, mawqifu matukio, mazingira hivyo yani. Fakad kana Umair, alikuwa Umair ya Umair kipindi hicho, fatan ni kijana, hadathan mdogo, lam yujawizu alhuluma, haja huluma, hajavuka baleghe, illa qalila, isipokuwa kidogo. Falamma akhadha rasulu alayhi salatu wassalam, pindi alipoanza mtume rehma na amani zimfikie, yaridhu junda almuslimina, analikusanya jeshi la Waislamu kabla almaraka, kabla ya vita. Tawara Umair, alikuwa akijificha Umair akhu Sadi, ndugu yake Sadi, khaufan, kwa kuchelea, min ayarahu rasulu, atamuona mtume, fayarudahu, atamrudisha, liswighari sinnihi, kwa umri wake mdogo. Akawa anajificha kwa watu kule. Tawara. Lakini rasula alayhi salatu wasalam absarahu waraddahu, lakini mtume alimuona akamwambia, wewe mtoto rudi, nimekuona umejificha hapo, haraka toka rudi nyumbani. Fajala Umair yabki, Umair akawa analia, hatta raqa lahu qalbu nabii, mpaka mtume akamwonea huruma, wa ajaza, wakamwambia pita twende sasa, umelia sana. Inda dhalika, wakati huo, aqbala alayhi Sadu fariha, alimwendea Sadu kwa furaha, wa akada alayhi himalata saifihi, akamfungia yeye kibeba upanga chake, yani ile ala ya kubeba upanga, akada liswigharihi, sivyo, kufunga kutokana na udogo wake akamfungia. Wantalaka al-akhwani, hawa ndugu wawili wakaondoka, yujahidani fi sabilillahi haqa al-jihad, wakipigana katika njia ya Mwenyezi Mungu ukweli wa kupigana. Falamma intahat al-ma'arakatun, pindi ilipomalizika vita, ada Saad, alirudi Saad Ila almadina wahdahu, Madina peke yake. Ama Umair, ama kile kijitoto, faqad khalafahu shahida, alikiacha kimekufa shahida, ala ardhi Badri, katika uwanja wa vita vya Badri. Wahtasabahu inda Allah, na akatarajia thawabu zake mbele ya Mwenyezi Mungu. Wa fi Uhud, katika vita vya Uhud, hina zulzilatil aqdam, wakati Waislamu wamedhoofishwa, nyayo zao zimetitereka. Watafaraka almuslimuna ani nabii, Waislamu wakatawanyika, wakamtawanyikia mtume, wakamkimbia alayhi salatu wasalam, hata lam yabqa illa fi nafari qalil, mpaka mtume hakubakia ila na kikundi cha watu wachache. La yutimuna al-ashara, hakikamiliki watu 10. Waqafa Sa'd ibn Abi Waqas, alisimama Sa'd ibn Abi Waqas yunadhilu, akizuia an rasulillah, kunako mtume, akimzuia mtume, rehma na amani zimwendee, biqausi, kwa upinde wake. Fakana la yarmi ramyatan, alikuwa hatupi mshale, illa asabati min mushriki maktala, isipokuwa alikuwa ukimpata mshirikina mahala pa kumuua. Unajua utoto wake tumesoma, alikuwa anachonga mikuki na nini, mtaalamu, analenga shabaha, leo inamsaidia fani ile. Walamma raahu rasulu alayhi salatu wasalam, pindi mtume alipomwona kijana huyo, yarmi hadha ramya, analenga shabaha kwa namna hii, ulengaji huu, jala yahudduhu, akawa anamuhimiza na kumshajiisha. Wayaqulu lahu, mtume anamwambia irmi Saad, irmi fidaka abi wa ummi, yale maneno tumesoma mwanzo. Fadhalla Saadu, aliendelea Saadu yaftakhiru biha, akijifakharisha kwa maneno hayo, taula hayatihi, uhai wake wote. Wayaqulu, akisema ma jamaa rasulu sallallahu alayhi wasallam li ahadi, hajapatapo mtume kukusanya kwa mtu yoyote abuwaihi, wazazi wake, illa li, isipokuwa kwangu. Sawa na wadhalika hina faddahu, na hilo ni pale alipomtoa fidia baba biabihi wa ummihi, ma baba yake na mama yake pamoja. Yani kwa maana lenga shabaha, ewe Saad, fidaka abi wa ummi, nimtoe fidia baba yangu na mama yangu afe, ila wewe upone. Ndio maana yake hivyo. Walakina Saada, lakini Saad balagha dharwata majdihi, ilifikia kilele cha utukufu wake na sharafu yake, hina azama al-Faruq, pale alipoamnuia, alipofunga nia Umar ibn Khattab ala an yakhudha, juu ya kuingia na kuzama, maa alfursi, pamoja na wafursi, harban, kwa mapambano, tudilu, yenye kuondosha daulatahum, dola yao ya kifursi, watathullu arshahum, na kung'oa kuvunja kiti chao cha utawala, watajtathu judhura alwathania, na kuing'oa mizizi ya upagani, min ala dhahri al-ardh, kutoka katika mgongo wa ardhi. Fa arsala kutubahu, aliandika barua zake akazituma, ila umalihi fil afaq, kwa wafanyakazi wake aliowatawalisha huko watu mashehe wa mikoa, labda tufane kwa mfano katika sehemu za mbali, an arsilu ilayya kulla man kana lahu silahun au farasu. Tumesoma ya maneno mnitumie mimi wanijie kila ambaye atakuwa na ana silaha au farasi au najdatun au namna ya msaada wa kivita au ra'yun au maoni ya kivita au maziyatu min shairi au mzuri mwenye kujitofautisha katika mashairi yake, ana uwezo wa kutoa mashairi makali, au khatabatin au kutoa khutba au ghairiha au kinginecho chochote, mimma yujidi ala almaraka, ambacho kinatoa faida katika vita, sawa, kinaweza kunufaisha kikatoa msaada katika vita. Fajalat ufudu almujahidina, ikawa ugeni wa makundi ya mujahidina, tatadafaqu ala almadina, yanaingia kama maji, min ma'in dafiq yakhruju min baini sulbi wataraib, min kulli sawbin, katika kila upande. Tumeshasoma misamiati hii, sivyo? Mifradati hii. Falamma takamalat hadha alfaruq, pindi lilipokusanyika na kukamilika hili kundi, takamalat akhadha alfaruq, alianza Saidna Umar yastashiru, akitaka ushauri, ashab alhilli wal aqdi. Ashab alhilli wal aqdi ni kama vile katika baraza la mufti, yani inaitwa baraza la ulama. Mufti ana baraza lake la ulama, wale ndio wanaitwa Ashaba alhili walaqdi, yani wana uwezo wa kuyafunga mambo na kuyafungua mambo, yani kuhalalisha na kuharamisha kwa mujibu wa kitabu na sunna na qiyas. Sawa. Fima yuwalihi, katika nani amtawalishe, ala aljaishi alkabiri, juu ya jeshi hili kubwa, wayuslimu ilaihi qiyada, na amkabizi ukamanda mkuu, qiyadahu, ukamanda wake, yani kwa kamanda mkuu wa jeshi. Faqalu bilisani wahidi, watu wote wakasema kwa kauli moja, al-asadu adiya, simba mshambuliaji, Saadu ibn Abi Waqasi. Fastadaahu Umaru ridwanullahi alayhima, akamuhitaji akamwita Saidna Umar, wa aqada lahu liwa aljeshi, akamfungia bendera ya jeshi kwamba wewe ndio kamanda. Walamma hama aljeshu alkabiru bi an yafsila anil madina, lilipokusudia jeshi kubwa hili kuachana na mji wa Madina, waqafa Umaru ibn al-Khattabi yuwaddi'uhu, alisimama Saidna Umar akiliaga jeshi hilo, wayusi qaidahu, na akimuhusia kamanda wake wa jeshi hilo. Faqala, akasema, ya Saad, ewe Saad, sikiliza maneno haya, la yaghurrannaka min Allahi an qila, isikudanganye wewe kwa Mwenyezi Mungu kile kilichosemwa, khalu rasulillah, mjomba wake mtume, wa sahibu rasulillah, sahaba wa mtume. Sikiliza, fa inna Allah azza wa jalla, kwani Mwenyezi Mungu mtukufu, la yamhu sayyi'a bisayyi'i, hafuti dhambi kwa dhambi, walakinahu, lakini Mwenyezi Mungu yeye yamhu sayyi'ata bilhasana, anafuta madhambi kwa kutenda wema. Kwa sababu una mtu anaweza kujidanganya, mimi ndo fulani, mimi ndo fulani, sawa sawa. Hamna hilo. Ya Saad, tuko wapi? Ewe Saad, inna Allaha laysa bainahu wa baina ahadi nasabun, Mungu hana yeye baina yake na yoyote kwamba kuna nasabu, illa taa. Nasabu ya Mungu hapa inataka utiifu. Yaani wewe ukitaka kukaa na Mungu vizuri, muelewane, ni kutii amri za nani? Sio kusema mimi mjomba wake mtume, sijui mimi nani. Kwa Mungu hayo hayapo, kama haya mafahari tulionayo katika dunia sasa hivi. Anasema tena, wallahi mpaka watu hawana aibu. Sema sikiliza bwana, lazima tukusharifishe ujulikane. Hawana aibu kabisa. Unajua tumeamua kutukutangaze wewe ujulikane. Yaani kana kwamba wanafikiri kwa akili zao kwamba mtu anaweza kumtangaza mtu mwingine. Wallahi hizo ni sifa hazitofika popote wala kwenye nyoyo za watu hazifiki. Mungu akiamua kukutangaza wewe kwa twaa utayomtii, tangazo lile litaenda kukaa. Tangazo la Mungu huwa linakaa katika nyoyo za watu, mahaba na kukubalika. Acha hizi kampeni za kusifiana tu kwenye viriri, unajua huyu ndio fulani, huyu ndio fulani, huyu ndio fulani. Uongo. Mtu anatangazwa na Mungu mwenyewe. Lakini hizi kiki tulizonazo mzee, watu inapangwa mipango kwamba lazima tumtangaze huyu, huyu ndio ajulikane. Sasa ni tatizo, watu tunakuwa hatuna ikhlasu katika mambo yetu. Wewe unafikiri Mungu akitaka kukutangaza anashindwa? Ma yaftahu Allahu linnasi min rahmatihi fala mumsika laha wama yumsiku fala mursila lahu min ba'd. Wallahi alazim, watu waisome Qur'an na iwe kwao katika nyoyo. Mambo kuekti tu. Lazima tumtangaze huyu, basi utapewa sifa hata hauna. Ya sala. Haya bwana, tuko wapi? Fannasu sharifuhum, katika watu mtukufu wao, wa wadhi'uhum, na wachini wao, fi dhati la, katika dhati ya Mwenyezi Mungu, sawa ni sawa sawa, yani mtukufu, yani mtu wa juu na mtu wa chini, kwa Mwenyezi Mungu wote wako sawa. Tumeelewana vizuri? Ehe. Allahu rabbuhum, Mola ndio mlezi wao, wa hum ibaduhu, na wao ni waja, wa hum ibaduhu, na hao ni waja wa Mungu. Yatafadhaluna bittaqwa, wanazidiana kwa ucha Mungu tu, kwa sababu inna akramakum inda Allahi atqakum. Wayudirikuna, na watapata ma inda Allahi, yaliyo mbele ya Mwenyezi Mungu, bitaa, kwa kutii, kumtii Mungu na mtume, sio kwa sifa, kusifiana hizi sifa tunazosifiana, huyu ndio fulani huyu.
Huyu ni kadha kadha kadha. Unakuta mtu jicho linamtoka anahema anaposifu mpaka unashangaa. Bwana ni kusifu tu wewe. Lakini bwana umesoma vizuri bwana, umeelewa mambo, kwa sababu unaweza kumwangamiza hata yule unaomsifu, huenda ana maadui wengi. Sasa unamsifu tu mzee, eh? La, hata kama unamsifu basi kuwa na mipaka, basi umsifu katika vitu alivyo navyo, Mola atamuhifadhi ikiwa kumelazimika kusifiana kwa namna hiyo. Anasema fanzuri al-amra alladhi ra'aita an-nabiyya alayhi, litizame jambo ambalo mtume fanzuru al-amra, fanzuri al-amra, angalia jambo alladhi ambalo ra'aita an-nabiyya, ulimuona mtume alayhi kwalo analifanya, faltazimu, hulazimiane nalo, fa innahu al-amru, hilo ndio itakuwa jambo. Wa madha al-jayshu al-mubaraku wa fihi 99 badriya, likaondoka jeshi lililobarikiwa likiwa ndani yake kuna waliopigana Badri watu 99, wa 300 wa bid'a ashara, na watu 300 na kidogo, wa bid'atu ashara, yani watu 310 na kidogo. Mimman kanat lahum suhbatun, ni katika wale ambao waliokuwa wamesuhubiana fima baina bai'ati Ridwan, baina ya wale ambao waliokuwa katika bai'atu Ridwan, fama fawqa dhalika, na walio zaidi ya hapo. Wa 300 mimman, ndio niko hapo imeruka, mimman shahidu, macho imekuwa tena hayaoni Mimman shahidu fatha Makka, katika hao tena watu 300 katika wale ambao walihudhuria katika fathu Makka ma Rasulillah, pamoja na Mtume. Wa 700 min abnai sahaba, na 700 katika watoto wa masahaba. Jeshi lilikuwa kubwa. Madha Saadu, aliondoka Saad, wa askara bijeishihi, akaweka kambi ya jeshi lake fil Qadisiyya. Walamma kana yaumu alhariri, pindi ilipokuwa imefika siku ya yaumul hariri, yani yaumul akhiri, siku ya mwisho, min ayami alqadisiyya, yaumul hariri. Azama almuslimuna, walinuia Waislam ala an yajaluha alqadhiya, wajalie mapigano yawe ni ya kumaliza kabisa. Fa ahatu biaduihim, wakawazunguka maadui zao, ihatata alqaid bilmisam, kama kuzunguka kifungo katika mkono, yani kama vile bangili. Tumesema sema sana na mifradati hii. Wanafadhu ila sufufihi, na wakapenyeza katika safu zao, min kulli saubin, katika kila, kutoka katika kila pande, muhallilina mukabbirina, wakiwa wanapiga tahlili la ilaha illa Allah, na wengine Allahu akbar. Fa idha ra'su Rustuma, ghafla kichwa cha Rustum qaidu jeshi al-Fursi, ambaye ndo kamanda wa jeshi la Furs, marfu'un ala rimahi almuslimina, kimenyanyuliwa katika mikuki ya Uislamu. Wa idha birubi, kidogo ghafla woga, walhala na babaiko ya dubani ikawa inatembea na kutambaa, fi qulubi a'da'illah, katika nyoyo za maadui wa Mwenyezi Mungu. Hata kana almuslimu, mpaka ikawa Muislamu yushiru ila alfarisi, anamwashiria Mfursi, njoo hapa, fayaatihi, anakuja mwenyewe vile kama vile mbwa ameona chatu. Fayaktuluhu, anamua. Warubama katalahu bisilahi, na huenda akamua kwa silaha yake ile ile aliyombeba. Hamjamuona mbwa akimwona chatu? Mbwa mwenyewe si huwa ndo anamfataga, anafika alafu anapiga magoti viko kwenye mdomo wake. Ndio ilivyokuwa katika hivi vita. Jamaa anamfinya finya, afunya mifupa ile, anavunja vunja, afu anammeza. Ndio ilivyokuwa. Anasema amma alghanaimu, ama habari za ngawira, fahadith anha wala haraj, elezea kuhusu ngawira hizo wala hamna tabu, kwa sababu yani mali zilikuwa nyingi sana. Wa amma alqatla, ama wauliwa, fayakfika, ya kutosha, antalama, ujue, anna alladhina qadau, kwamba hakika wale ambao waliochinjwa, gharaka, walizama, yani ilikuwa ni gharka, fahsabu, ya kutosha, kad balaghu 30,000, walifikia ni watu 30,000, yani maiti hapo ya kutosha kabisa. Umira Sadu tawila, alipewa umri Sadu mrefu. Wa afa Allahu alayhi min almali shay'an kabir kathira, na Mwenyezi Mungu alimpa katika mali sehemu kubwa.
Lakinahu, lakini yeye, hina adraktuhu alwafat, pindi alipofikwa na kifo, da aliita bijubbati misufi, aliitisha juba la sufi, bali alilozaoza. Wakala, akasema jamani, kafinuni biha, ili juba langu la sufi sufi limeozaoza ili limechakaa, ndio iwe sanda yangu, mniwekeni humo. Fa inni, kwani mimi laqitu biha almushrikina yawma Badri, ili nilipambana nalo na washirikina siku ya vita vya Badri. Wa inni uridu an alqa biha Allah, na mimi nataka nikakutana na Mwenyezi Mungu azza wa Jalla. Aidha pia nimevaa joho hili nilopambana nalo katika vita vya Badri. Allahu wa rasuluhu a'la wa a'lam.